Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiongozana na wizara tano zinazohusika na mazingira wanatarajia kwenda Iringa kuzindua kikosi kazi cha kuzuia uharibifu wa mazingira katika bonde la Mto wa Ruaha Mkuu mkoani Iringa. Wizara zitakazoshiriki kampeni hiyo ni pamoja na Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maji, Kilimo na Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Januari Makamba amewaambia waandishi wa habari kuwa hali ya uharibifu wa mazingira katika Mto Ruaha Mkuu ni mbaya na ndiyo sababu serikali imeamua kuchukua hatua kukabiliana na hali hiyo.
Kwamba makamu wa rais pamoja na mawaziri watano ambao nitawataja tutaelekea Iringa katika jitihada za kuokoa bonde la Mto Ruaha Mkuu, Mto Ruaha Mkuu wenyewe na mfumo wa ekolojia wa Ruaha Mkuu. Kama mnafahamu, bonde la Mto Ruaha Mkuu linakabiliwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira, hususan uharibifu wa ardhi na vyanzo vya maji. Uharibifu huu unatokana na shughuli za kibinadamu zisizoendelevu ikiwemo umwagiliaji usioendelevu, kilimo kisichoendelevu, ufugaji usioendelevu katika vyanzo vya maji na vilele vya milima ambapo vyanzo vya maji vinaanzia. Sasa umuhimu wa bonde la Mto Ruaha Mkuu. Kwa nini viongozi wote hawa wakubwa katika serikali wanaelekea Iringa kwa ajili ya kufanya jambo hili? Kwa nini? Umuhimu wa bonde la Mto Ruaha Mkuu. Kwanza niseme tu kwamba bonde la Mto Ruaha lina umuhimu wa kipekee kabisa kwa uchumi wa nchi yetu na dunia kwa ujumla kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, Mto Ruaha Mkuu ndio mhimili wa hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo ndiyo hifadhi kubwa kuliko zote hapa Afrika Mashariki. Aidha, hifadhi hiyo ni sehemu ya mfumo mkubwa kabisa wa ekolojia yenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 45,000